Asante sana wanaukuu wa Mwafrika, asante sana wana IBM channel, asante sana wale wote ambao mlikuwa mkitufuatilia katika channel zetu mbalimbali katika kuzungumzia na kuangazia mambo tofauti tofauti, hususani mambo ambayo yamekuwa yakiendelea huko nchini Urusi na Ukraine, mgogoro ambao umeanza tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Wataalamu walisema kwamba mara nyingi pale mazungumzo yanapokwama, mazungumzo yanaposhindikana, basi watu wengi wanaona njia pekee ya kutatua changamoto zao, hakuna njia nyingine isipokuwa njia ya vita. Na nisema mwazi kwamba migogoro mingi ambayo ipo ulimwenguni kote, migogoro mingi mikubwa mikubwa ambayo wewe unaisikia ama kuona, migogoro hiyo basi imekuwa imeanzishwa na mtu fulani na taifa fulani kwa sababu fulani fulani, na mwisho wa siku hakuna mgogoro ambao ulimwenguni ambao hauna faida. Ni wazi kwamba kila mgogoro ambao unausikia ama kuona una faida kubwa sana, lakini vile vile una hasara kubwa zaidi kuliko faida. Na kila mgogoro unaouona ama kila vita unavyoviona, ukiangazia mwaka 2010 kulikuwa na vita hapa Afrika ambao ni vita vya Libya. Ulikuwa ni mpango mkakati wa kumuondoa Muammar Gaddafi. Muammar Gaddafi alikuwa na mpango wa kuiunganisha Afrika. Alikuwa na mpango wa kufanya Afrika tuwe na pesa moja, Afro currency. Alikuwa na mpango wa kuunganisha Afrika nzima kwa barabara za lami. Alikuwa na mpango wa kuunganisha Afrika tuwe na benki moja, One Central Bank of Africa. Alikuwa na mpango wa kuunganisha Afrika tuwe na jeshi moja, African Army. Alikuwa na mpango wa kuja na gold denario, pesa ambayo ingetumika Afrika nzima. Alikuwa na mpango wa kuanzisha Afrika iwe na one president, rais mmoja. Alikuwa na mpango wa kutumia mito mikubwa mikubwa kama vile unavyosikia Rufiji, kama unavyosikia Limpopo, kama unavyosikia Zambezi, kama unavyosikia Congo, kama unavyosikia Niger na mito mingine mikubwa mikubwa kwa lengo la kuwekeza kwenye kilimo ili Waafrika tuweze, so that we can be able to feed ourselves without depending from our colonial masters. Alikuwa na mpango mkubwa sana wa kufanya Afrika tuwe na umeme wa Afrika nzima. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Colonel Muammar Gaddafi. Mawazo hayo alikuja nayo kipindi hicho. Mawazo hayo yaliwatisha sana wazungu. Wazungu waliogopa sana mawazo ya Colonel Muammar Gaddafi. Waliogopa sana. Mwisho wa siku wakakusanyana huko, wakaunda jeshi la dunia kwenda kumvamia Muammar Gaddafi 2010, na baadaye tukashuhudia Muammar Gaddafi amekamatwa na kuuawa kinyama inama nyang'au. Lakini faida kubwa walioipata ni kuharibu utawala wa Gaddafi. Sasa hivi Libya imegeuka kuwa jangwa la walanguzi, jangwa la wahuni, pango la washenzi. Libya imekuwa ni nchi ya hovyo. Vita vya wenyewe kwa wenyewe havijawahi kuisha. Laana ya Muammar Gaddafi bado inaendelea kuwatafuna na kuwamaliza mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba mambo yalikuwa ni mengi mno, na ukiangalia pia mwaka 2013 aliingia rais aliyechaguliwa kidemokrasia nchini Misri, alifahamika kama Mohamed Morsi. Mohamed Morsi ndo rais pekee ambaye alichaguliwa kidemokrasia, the first leader to be elected democratically alikuwa ni Mohamed Morsi from the Islamic Brotherhood, chama ambacho kwa kinasimamia misingi ya kiimani, misingi ya kidini kwa ajili ya kurudisha utamaduni wa Misri. Mwisho wa siku hawa magharibi manyang'ao hawakumpenda. Kwa sababu hawakumpenda, basi wakaja baadaye wakafanyia vurugu na mwisho wa siku kusababisha maandamano makubwa 2003 na kumuondoa madarakani, na mwisho wa siku akafia akiwa yuko mahakamani. Ukiangalia ni wazi kwamba wazungu hawapendi mtu ambaye ni critical thinker, mtu ambaye ataleta suluhisho kwa wananchi wake. Hawapendi mtu ambaye anaweza akaleta suluhisho Kwa matatizo ya Afrika. So wanataka Afrika iendelee kuongozwa na viongozi ambao ni wahovyo na viongozi ambao ni wajinga wajinga, viongozi ambao hawajitambui, viongozi ambao watawapigia magoti wao ili wanufaike na wizi wa rasilimali za Afrika ambazo wamekuwa wakiiba kwa kipindi kirefu. Ndio maana jana nimesema kwamba jana ukiangalia wazi kwamba wazungu wakishatoka Ukraine huko, wakishamalizana huko Ukraine, wazungu wametumia rasilimali zao nyingi, wametumia pesa, wametumia silaha, watabaki hawana kitu. The only way to revamp and solve the economic problems, this kind of white people with pink noises will just come. They will come in Africa and exploit Africa in a satisfactory manner. Kwa hiyo watakuja tu tena, kwa sababu wamezoea na Afrika ni shamba la bibi, watakuja tu tena wakishamalizana huko. Ukiangalia viongozi wengi ambao walikuwa na changamoto waleta fikra chanya, mabadiliko makubwa kama kina Thomas Noel Isidore Sankara ambaye aliingia madarakani 84 huko Burkina Faso, alijenga miti zaidi ya milioni 10 kwa miaka 4, akajenga shule zaidi ya 350, akafuta ujinga, watu wengi kwa juu kusoma, akajenga miundombinu safi pasina ama pasipo kuwategemea wazungu. Kilichotokea na yenyewe pia walikuja wakamuondoa, wakamtumia rafiki yake wa karibu, wakaja wakamuondoa. Ilikuwa ni mwaka 1987. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba hata kinachoendelea leo huko nchini Ukraine ni mambo yale yale. Maana ni kwamba Urusi asingevamia Ukraine, basi wao Ukraine wangevamia Urusi. Na umoja wa NATO tangu 1981 ulivyokuwa unazidi kujipanua, unazidi kujisogeza, wanazidi kusogelea Urusi, wanazidi kusogelea Urusi. Lengo kubwa la umoja wa NATO ilikuwa ni in the future, later alone, huko baadaye waivamie Urusi, waiangushe Urusi na waigawe katika vipande vipande, sababu taifa pekee ambalo limebaki lenye msimamo ambao limegoma kuwa sawa na umoja wa Ulaya ni Urusi. Urusi ndo taifa pekee ambao sera zake ziko tofauti kabisa na mataifa yote ya umoja wa Ulaya. Sasa wanamtafuta, wanamtaka wamwangushe, wanamtafuta wamdhoofishe, wamtafuta. Na ndio maana katika hotuba ya Vladimir Putin ya mwaka 2018 alisema wazi na aliwakumbusha watu kwamba watu wasijisahau sana, kwa sababu kwamba watu wengi wanafikiri labda Vladimir Putin ni mtu mmoja hivi mtata sana, mtu mmoja hivi mkorofi sana. Ni asili yake tangu akiwa mdogo. Akiwa mdogo anacheza judo huko Petersburg, na asili yake tangu akiwa mdogo huko Kaliningrad huko akiwa na miaka 16 aliwahi kusema kwamba unapotaka kupigana ngumi, unapopigana na mtu, hakikisha kwamba ngumi yako ya kwanza iwe ni ngumi ambayo ni heavy, yani iwe ni ngumi ambayo ni nzito. Kwa maana kwamba unapoingia vitani kupigana na mtu, hakikisha kwamba ngumi yako ya kwanza iwe ni ngumi ambayo ni nzito sana, iwe ni ngumi ambayo ni heavy sana, heavyweight. Maana yake ni kwamba hiyo ngumi itakapotua katika kichwa cha mtu, huyo mtu basi asiweze aidha kuamka au asiweze kuendelea na ngumi hizo. Hiyo ni kauli ya Vladimir Putin, anasema kwamba akiwa anacheza mchezo wa judo ama mchezo ambao amekuwa wa samba ambao amekuwa akijifunza tangu akiwa mdogo. Moja ya mbinu za kivita ambazo amekuwa akizitumia ni kupitia kauli hiyo ya kwamba anapokuwa anapigana na adui yake, basi anapeleka kipondo ambacho ni heavy kiasi kwamba mpaka adui yake aidha ashindwe kuamka au aamke kwa shida shida. Na ndio maana kipigo ambacho kimetokea nchini Ukraine ni kipigo ambacho ni heavy, kipigo ambacho ni kizito, mpaka dunia nzima imesimama imeshangaa ni kitu gani ambacho kina maana. Watu wengi walifikiri ni vita vya kawaida kawaida, kumbe ni vita vimekuwa ni vigumu mno. Ndio maana Marekani mwanzoni yeye alifikiri mambo ya kawaida tu, alifikiria huyu Urusi anatania, kumbe Urusi hatanii, yuko serious kuliko vile watu wanavyofikiria. Na ndio maana Marekani ikabidi sasa atumie uchumi wake wote, atumie nguvu yake yote kuisaidia Ukraine, maana bila hivyo Ukraine ya leo ingekuwa imefutwa ama inafutwa taratibu sana katika ramani ya dunia, kama anavyofanya Marekani na Israel kuifuta Palestina. Utakumbuka pia mgogoro wa Palestina ni wa muda mrefu sana, ni mdogo mdogo, na maana niwahi kusema kwamba mkojo mdogo mdogo ndio mara nyingi huwa unaloanisha chupi. Watu wengi wakawa wanasema oh, imepanda imeshuka. Kwa hiyo mkojo mdogo mdogo ndio mara nyingi huwa inaloanisha chupi. Na Waswahili wanasema kwamba kuchamba kwingi huwa kunaondoka na nini? Na uchafu. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba angalia mgogoro wa Israeli tangu mwaka 1947, 48 vita vikaanza, tarehe 14 mwezi wa 5 kipindi hicho.
Mgogoro umeanza kwa kipupo sasa hivi una miaka zaidi ya 80 mgogoro huo, lakini katika historia mgogoro ni wa muda mrefu zaidi, miaka zaidi ya 2000. Wale ambao wanajiita Wayahudi ambao tunasema ni wazungu wa michongo, wazungu kutoka kabila la Ashkenazi na Khazarians kutoka Ulaya Mashariki waliamua kujikusanya na kusema kwamba wao ndo waja Wayahudi, wakaenda kuishi hapo Israel, sehemu ambayo sio yao. Lakini sasa hivi ukiangalia hivi ramani ya dunia jinsi ilivyo, Palestina imetafunwa, imetafunwa tafunwa kama vile muhindi ambao umeliwa na kibogoyo. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba mambo yamekuwa ni tofauti na hali imekuwa ni tofauti, na lengo pia la Urusi ni kuhakikisha kwamba one day later on in the future kuiondoa Ukraine katika ramani ya dunia, na wameanza taratibu taratibu, japo kazi hii imekuwa na gharama kubwa sana, matokeo yamekuwa ni makubwa sana. Sababu tunashuhudia pia kila siku watu wanazikwa katika mafungu mafungu, utafikia watu ambao wamekufa kwa sumu ya panya. Na ukiangalia ni wazi kwamba niseme wazi kwamba Marekani ameshagundua hilo, isipokuwa tu kwamba mkuki kwa nguruwe huwa kwa binadamu ni mchungu sana. Yaani mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu sana. Anachokifanya Marekani na Israeli dhidi ya Palestina, wao hawaoni hilo, wanaona ni sawa tu, lakini anachokifanya Vladimir Putin dhidi ya Ukraine, watu wamechanganyikiwa, akili zimehama, hawako sawa, imepanda imeshuka, Putin mbaya, anaua watu, weka vikwazo vya kila aina, piga pini za kila aina, piga pini vibaya mno. Wakimpiga pini Vladimir Putin kumkomoa, kwa maana kwamba asiendelee na operation yake. Lakini je, ni nani ambaye amemwekea vikwazo Israel? Nauliza, ni nani ambaye amemwekea vikwazo Israel, ambaye tangu ameanza kupiga Palestina mpaka leo hii Israel haina hali, Palestina hana hamu, watu wake wanakufa kila siku. Zaidi ya Wapalestina milioni 10 wako nje ya taifa lao, wamepotea, wamezagaa ulimwenguni kote, sababu kwao kuna vita. Vita vimekuwa, yani vita vya Palestina na Israel vimekuwa ni vita vya milele. Lakini nani ambaye amemwekea vikwazo Israeli? Hakuna. Angalia mgogoro uliokuwa unafanyika hapo Iraq. Kwa kipindi chote hicho Marekani iko pale Iraq.